Mtazamaji, wafanyikazi wa karakana za jua kali mjini Kisumu waliamkia mshangao kwa kumpata mwanamume wa umri wa makamo akiwa amefariki ndani ya choo cha umma. Maiti hiyo ilikuwa imelowa damu huku ikining'inia kwenye kamba, kama anavyoripoti Rashid Ronald.
Ni tukio ambalo limewaacha wengi vinywa wazi katika eneo hili la jua kali hapa Kisumu, wasijue lilopelekea mauaji hayo ya kinyama. Kamba shingoni, pengine kuhadaa watu kuwa huenda jamaa kajinyonga.
Today, as we arise today, we found that somebody has died here.
George Abia ananiambia kuwa kulikuwa na makabiliano kati ya mhasiriwa kabla ya yeye kuuawa ndani ya choo.
You can see the blood at the other side of the grills. So if it has been a suicide, you could have not seen the blood on the other side. So I think it has been a struggle with maybe some people. Then the string is as if to swing the things of the people that he has committed suicide. So I don't think so. I think this guy has been beaten somewhere and brought to the toilets here.
Polisi walipeleka maiti yake katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga. Ni kana kwamba hali ya usalama imeanza kudorora tena hapa Kisumu, kwani usiku wa kuamkia jana mlinzi mmoja aliuawa kwa kukatwakatwa kwa upanga kichwani baada ya majambazi kuvamia kanisa Katoliki la Nanga. Wezi hao walitoweka na jokofu kutoka kwa nyumba ya kasisi wa kanisa hilo. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.